Vita inayoendelea katika ukanda wa Gaza. Nakumbuka kuna mzee wangu mmoja hivi aliye kuniambia kwamba kijana, katika maisha yako yote utakayoishi Mungu amekujalia, usitegemee chochote. Yani don't expect anything from anybody. Yani hata kama kuna kazi unaenda kuifanya basi usitegemee makubwa sana, hata usitegemee madogo sana. Kwa hiyo wewe kaa tu kwamba jipange kwamba sasa mimi naenda kupambana na kitu fulani. Hiki ndo kinachomkuta Myahudi. Nasema hivyo ni kwa sababu alijua kabisa mimi na ulinzi wa kutosha Myahudi, yani Israel ilishajipanga kwamba na inajua kabisa kwamba mimi uwezo wangu wa kujilinda uko vizuri na nina watu ambao wana akili za kutosha. Ukizungumzia issue nzima ya watu wenye akili duniani, basi Israel inaweza ikatoa watu wenye akili kichwani. Yani wako vizuri sana, wako smart. Sasa alichokuwa amekitegemea yeye imekuja tofauti. Alijipanga pengine kujilinda na Iron Dome ambazo anazo yeye kwa ajili ya ulinzi wake. Nikukumbushe kwamba Iron Dome ni teknolojia kubwa sana ambayo pengine ndio kwa ameitegemea yeye imsaidie au iweze kumlinda haswa. Sasa unaweza ukawa unajiuliza Iron Dome ni nini? Iron Dome ni mfumo fulani hivi unaoendeshwa kiteknolojia wa ulinzi ambao unalinda mabomu yoyote yatakayokuwa na rengwa kwa ajili ya kuipiga sehemu hiyo ambayo inashambuliwa. Kwa hiyo sasa hizo Iron Dome zenyewe ni kwa ajili ya kudestroy yoyote au kitu chochote, bomu lolote kwa inashambuliwa kwa ajili ya kuja kuharibu hilo eneo. Kwa hiyo lenyewe linakuwepo hapo au hiyo mitambo yao au huo mfumo unakuwa unalinda. Sasa ni kama vile ukifanya kitu chochote kibaya, inaenda inakichukua kile kitu inakiharibu juu kwa juu huko huko. Huo ndo mfumo ambao walikuwa wanaulinda sana. Sasa hebu fikiria hawa jamaa walivyowachokoza wazee wa Gaza, alafu wazee wa Gaza wakajibu mashambulizi, alafu Israel ikaenda kuchokonoa kiongozi mmoja ambaye ni wa huko Irani, ambaye ni kiongozi wa Hezbollah, kiongozi mkubwa kabisa, wakampiga na kumuua. Sasa kile kitendo ndicho ambacho kiliwakorofisha hawa jamaa Hezbollah, na wenyewe sasa wakaja na mfumo wao wa ajabu kuzidi huo wa Myahudi. Ni mfumo gani huo sasa? Ni mfumo ambao wenyewe sasa nyinyi si mmeweka mfumo wa kuwalinda kwa ajili ya kuharibu, kuzuia maharibifu katika eneo lenu au anga lenu. Wao wamekuja na mfumo wa kuharibu hivyo vitu vinavyozuia hiyo mifumo, hivyo vitu vinavyozuia maharibifu. Hebu fikiria hiyo teknolojia ilivyokuja. Kwa hiyo sasa baada ya kuona hayo madude, jamaa wakaona sasa tunakoelekea ni kubaya. Na hii kitu chote kinachoendelea, hii michezo inayofanyika hapa ni kwamba Mashariki ya Kati yote haitaki na haikubaliani chochote juu ya Marekani na mataifa mengine ya Magharibi. Yaani wao ugomvi wao mkubwa ni mataifa ya Magharibi. Sasa na mataifa ya Magharibi yanaangalia sehemu gani ambapo ni kibonde, alafu wao wanaenda kuongea na viongozi wao, alafu wanajiwekeza hapo ili waendelee kupata baadhi ya vitu ambavyo wanavitaka wao. Hiyo ndo changamoto kubwa. Iron Dome zimeshapigwa zaidi ya na roketi 60, yani Iron Dome zote 60 zimeshapigwa na kuharibiwa katika eneo la hilo ambao waliweka kambi za jeshi la Israel. Zimekwenda hizo, zimeenda zimefumuliwa hizo Iron Dome na roketi za hawa jamaa Hezbollah. Ni kitu ambacho ni kigumu ambacho hakukitegemea kabisa huyu Myahudi. Na ndio maana nikasema hivi, nakumbuka ile kauli ya mzee wangu mmoja hivi aliniambia, don't expect anything. Don't expect low, don't expect high. Yani wewe uwe tu jipange, wewe jiandae tu kwamba huko mimi nakokwenda naenda kupambana, sijui itakuwaje ila naenda kupambana. Nienda kushinda basi sawa, ila naenda kupambana nao ameshajipanga. Ndio hiki ambacho anakutana nacho huyu Myahudi, hakukitegemea. Na ndio maana mwanzoni walijiaminisha kabisa kwamba sisi tunaenda kupigana vita ambayo haitachukua muda mrefu, wakiamini kwamba hilo eneo ni rahisi sana kulishambulia na kuliangamiza, wakati wazee wa Gaza wanajua nguvu yao na wamejiandaa vipi na wamejipanga vizuri sana kiasi kwamba huyo jamaa Myahudi ameshindwa hata afanyeje. Yani unaambiwa amevurugwa na amechanganyikiwa. Hiki kitu ndio kinachomchanganya huyu jamaa Netanyahu, kwa sababu majeshi yake yote ameshayaondoa katika ukanda wa Israel, wa Gaza ameshayaondoa, ameyatoa, vifaa vya kivita amevitoa, na hii yote alipokuja kuharibu ni pale tu alipokuja kumpiga huyo kiongozi wa Hezbollah ambaye ndo Amefanya haya yote yanayomkuta, haionekani kama vile sasa mbona hawaelewi waende wapi. Mwisho wa siku sasa Gaza wametulia, alafu wanaendelea kushirikiana na watu wengine ambao ndo makonki sasa, tunaita makonki master, ambao vya makundi yao yapo mengi. Alafu mbaya zaidi sasa Muisraeli, I mean Marekani, yeye anasema kwamba vikundi vya wanamgambo ambao ni majangili, yani wao ni waharibifu, hawatambuliki na serikali. Wakati hao wanasema watambuliki na serikali zao, na ndo hao sasa ambao wanaendelea kusimamia msimamo kwa ajili ya kulinda taifa lao. Ukiangalia makundi yote ambayo anasema ni mabaya, lakini hayo makundi yote ambayo anasema ni mabaya, wanayosema ni mabaya, ni makundi ambayo yanaendelea kulinda hayo mataifa yao na hawajawahi kuonekana wao kwenye mataifa yao kama ni mabaya. Ila tu Marekani ndo anasema kwamba haya makundi ni wanamgambo hawa ni majangili, wanamgambo hawa wanasema kwamba si wana ugaidi ndani, kitu ambacho sio kweli. Umeona? Kwa sababu hawa watu wanalinda mali za nchi yao. Hawa watu hawajawahi kuonekana kama ni wabaya katika nchi zao ambazo wapo. Ila tu mtu mwingine kutoka kwenye familia nyingine aje aseme nyinyi ni wabaya. Yaani nyinyi mliopo katika nyumba yenu aje tu amwambie mwanao, wewe mtoto wako anakuharibia hiki, anakuharibia hiki, kitu ambacho sio kweli. Na ndio maana Gaza wamesimama au Muisraeli au Myahudi anachapika haswa, kwa sababu kakutana na vitu ambavyo hakuvitegemea, na hivyo ndivyo vilivyomchanganya kiasi kwamba ameshindwa kuelewa hii nguvu ya hawa watu imetoka wapi? Mbona hatukutegemea hii nguvu ambayo anaipata? Kitu ambacho ndio kinachomvuruga zaidi. Oya, hawa jamaa wamevurugwa na hawana namna yoyote, kiasi kwamba akili imeshawachoka kwamba hawa watu tulishawa underestimate, lakini sa mwisho wa siku tunavurugwa sisi. Hebu fikiria roketi, Iron Dome zako zote zinachapwa katika kipindi fulani hivi ghafla ghafla na watu ambao hukuwategemea. Ndugu yangu, mfumo wa teknolojia ya Iron Dome ni kubwa sana katika ulimwengu wowote ule, na hicho kitu ndicho anachojivunia hawa wa Israel kwamba sisi tuna teknolojia, mabomu hata yapigwe vipi hawezi kuvamiwa. Sasa nyinyi mmetega mavifaa yenu, anatokea mpumbavu mmoja huko anakuja kuharibu hiyo mifumo yenu. Ndio ujiulize sasa kwamba hawa watu wana ubavu gani, wana nguvu gani? Na ndio maana taratibu wanaanza kuondoa majeshi yao, wanaanza kuondoa vifaa vyao vya kivita, kwa sababu baadhi ya kambi zao zishachapika huko na wameona kwamba hatuna namna. Toka vita imeanza unaambiwa ni majeruhi zaidi ya 10,000 tayari wameshachapika hawa jamaa Wayahudi. Zaidi ya majeruhi 10,000 wameshachapika. Hatujazungumzia watu waliofariki dunia, tunazungumzia majeruhi. Na sio tu Israeli, kuna mataifa mengine kibao. Kwa mfano Marekani alikuwepo hapo na amechapika. Bado kuna Mfaransa na mwenyewe amechapika, lakini bila kusahau kuna Mwingereza, kuna Mtaliano, wote wamechapika katika hilo eneo na wameomba po kiasi kwamba hawana namna, inabidi tu akimbize majeshi yao arudishe kujipanga upya. Kwa hiyo hii vita ambao walikuwa wameichokoza, wamekutana na vizingiti vizito na wamekutana na mioto ambayo sio ya kawaida, na hiki ndo kinachomchanganya kuanzia Marekani, NATO yenyewe inavurugwa kwamba hawa watu ni watu gani. Vita ni vita mura. Kwa hiyo tunatamani hii vita iishe, kuendelee na amani, shwari ipatikane, lakini sasa viongozi wao ndo hawataki. Tuambie kwenye comment hapo nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea huko Gaza na Israeli. Asante, bye bye.